الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوتي في الله، روى أبو داود في سننه وإمام أحمد في مسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع يوما كلمة من رجل فأعجبه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بأبي وأمي هو، أخذنا فألك من فيك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtakia rahma, ndugu zangu, amepokea Abu Daud kwenye sunani yake na Imam Ahmad kwenye Musnad hadithi kutokana na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema siku ya masiku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsikia mtu akisema maneno, Mtume akayapenda yale maneno, uzuri wa maneno ya yule mtu. Kisha Mtume akamwambia bishara na shahada isiyokuwa na mashaka ndani yake, akamwambia akhadhna fa'laka min fik, tumechukua, tumejua uzuri uliomo ndani ya nafsi yako kutokana na mdomo wako. Ndugu zangu, wanadamu wameumbiwa kupenda maneno mazuri, kusikia maneno ya kheri. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea malipo siku ya mwisho ndani au miongoni mwa neema ambazo Allah atatuneemesha biidhnillah ndani ya pepo yake. Allah anasema kwenye mwisho wa Suratul Naba, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Inna lilmuttaqina mafaza, waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefaulu. Hadaiqa wa a'naba, mabustani watayapata ndani ya pepo, na a'naba, na mazabibu. Hadaiqa wa a'naba wa ka'san dihaqa, na glasi zilizojaa vinywaji. Wa kawaiba atraba, na hurul ain ambao age yao ni mabarobaro, mabinti wazuri. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Pigia mstari hapa, hawatosikia upuuzi wala hawatosikia uongo. Allah amewapa neema ya chakula, neema ya macho, neema ya utupu, kisha akawapa neema ya masikio kusikia yalikuwa mema. Hivyo mwanadamu unatakiwa uwe hasa muslim mwenye maneno mazuri, mwenye dhana nzuri kwa mwenzio, hasa dhana nzuri kwako wewe na kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Sahihain Baada ya kutokea ghazwa, vita, wale mateka miongoni mwao walikuwa ni mwanamama. Huyu mwanamama alikuwa kila akimwona mtoto yuko vitani, yeye ni mateka, anamchukua yule mtoto, thumma alsaqathu bibatniha wa arda'athu, anamchukua yule mtoto kisha anamgandisha na tumbo lake na kumnyonyesha. Kila mtoto akipita anamkamata, anamnyonyesha. Yupo vita vimekwisha na wao ni mateka. Mtume kama ilivyokuwa katika hadi yake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anawapigia mfano masahaba zake ili aweze kuwakaribishia mithali na mfano. Anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaona ubinadamu huu, huruma iliyojaa katika kitendo hichi. Je, mnadhani huyu mwanamama anaweza akawatupa hawa watoto katika shimo la moto? Wale haraka masahaba wakasema haiwezekani, kwa ile huruma ambayo imewavuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma kushinda huyu mama kwa hawa watoto. Allah ni mwingi wa rehma na mwingi wa huruma kwako, lakini dhana yako ya Mwenyezi Mungu ndivyo Allah anavyokupeleka. Hadith Qudsi kwenye Sahihaini, Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Ukimdhania Allah khairi utakuta khairi, ukimdhania Allah shari hatonipa, Allah ataniadhibu, utaikuta hivyo hivyo. Ni dhana yako. Na hadithi inasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Allah hajasema nipo katika dhana nzuri. Maanake ukidhania vyema Allah atakupa njema, ukidhania shari utakuta shari, waliyadhu billah. Anasema siku ya masiku Abdullah ibn Mubarak amemkuta Sufyan ath-Thauri yupo Arafa, nyakati ambayo Allah anashuka na anawasamehe watu madhambi yote. Anamkuta Sufyan ath-Thauri jathin wa ainahu tadhrifan, anamkuta amepiga magoti, machozi yanatiririka katika macho yake. Sufyan ath-Thauri anamwambia Abdullah ibn Mubarak, unafahamu nani aliyepata hasara? Abdullah ibn Mubarak anasema hapana. Sufyan ath-Thauri anasema aliyepata hasara yule anayedhania ya kwamba Allah hatomsamehe madhambi yake. Allah ni mwingi wa msamaha. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah anamwambia mtume wake, waeleze ya kuwa mimi ni mwingi wa msamaha upande wa kulia, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, upande wa kushoto adhabu yangu ni kali. Usiegemee upande wa kulia ukasahau kuna adhabu, wala usiegemee upande wa kushoto ukasahau kuna rehma ya Mwenyezi Mungu, bali iwe silaha na ngao kwako. Al-khawfu ma'a ar-raja, ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hofu unamhofia Allah, pia unataraji khairi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fundisho ya kuwa na dhana njema kwa Mola wao imetimia kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Ibrahim Al-Khalil, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wake wakiwemo baba yake mzazi wanamchoma moto na kumkusanyia kuni. Unasema wanazuoni wa tafsiri walikuwa wakimkusanyia kuni ya mwezi mzima kwa ajili ya kumchoma Nabiullah Ibrahim. Mpaka mgonjwa alikuwa akiweka nidhiri, nikipona nitatafuta kuni nichangie Katika moto wa kumchoma Ibrahim. Mwanamama, kuni zimeisha, mwanamama anajifunza kushona ili apate pesa akanunue kuni kwa ajili ya kumchoma Nabiullah Ibrahim. Dunia nzima, kijiji kizima, amekuwa katika kijiji hichi, wote wanataka kumchoma moto, wakamchimbia shimo. Hata kitendo cha kumchukua na kumtupa wameshindwa kwa ukali wa ule moto, wakamtupa kwa minjaniq, kwa manati, hali ya kuwa yeye anatupwa anaingia katika moto. Nabiyullah Ibrahim wa huwa ala alsinati lahab, anasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anarudia hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu ananitosheleza na ni mbora wa kutegemewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wake ilikuwa nini? Faqulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wanazuoni wa tafsiri wanasema Allah hajasema iwe baridi tu, manake baridi inaua, lakini alisema baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa sababu gani? Dhanna yake kwa Mola wake imejaa. Huyu Nabiullah Ibrahim anamwacha mke wake na mwanaye mchanga Ismail Makka, hakuna hata mmea mmoja, hakuna asalibu yoyote ya maisha katika Makka, ni pori, ni jangwa, hakuna hata maji. Kamchukua akamweka pale, kisha akageuka na kuondoka. Huyu mwanamama ambaye imani imejaa moyoni anamwambia Allahu amaraka bihadha, Mola wako amekuamrisha hii. Nabiullah Ibrahim akasema naam. Yule mwanamama mke wa Nabiullah Ibrahim, mama wa Ismail alayha salam, akamwambia nenda, idhan la yudhayyuna, nenda, Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza. Ndiyo leo tawaf, sa'i, asalibi ya haji na umra yote ni njia za Nabiullah Ibrahim na familia yake. Ndiyo leo tumepata maji ya Zamzam kupitia imani na dhana njema huyu mama kwa Mola wake. Vipi dhana yako wewe kwa Mola wako? Ndugu zangu, hayaishii hapo tu. Kufar Quraish wanaambia masahaba wa Mtume, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Abu Sufyan kabla hajasilimu na jeshi la Quraish linakuja kuangamiza watu, wanakuja mmekwisha. Lakini wale masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani, aqida thabit rasikh, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kisha Allah anasema fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakapata neema na fadhila na bishara mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Yote dhana njema kwa Mola wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan la yanfad afdala ma yanbaghi an yuhmad, wa sallallahu wa sallama ala afdalil mustafain Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ta'abbad. Amma ba'd, ndugu zangu, nawahusia tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, dhana njema kwa Allah ni katika matendo kamilifu ya moyo. Abu Bakar radhiallahu anhu hakuwashinda masahaba kwa wingi wa sala wala siyam wala sadaqa wala zaka, lakini ma waqara fi qalbihi, yaliyojaa imani katika moyo wake. Allah anasema kwenye suratu Tauba anapotaja hali ya Abu Bakar Siddiq pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Abu Bakar yupo katika pango na Mtume Muhammad, na huku Quraish wako nyuma yao, kufar Quraish wako nyuma yao. Hata Abu Bakar anasema wallahi law nadhara ahaduhum ila qadamayhi la absarana, lau mmoja wao angesema niangalie katika mguu wangu angetuona. Lakini Mtume Muhammad anamuivisha Abu Bakar, anamfundisha Abu Bakar, mtu wa kwanza kuingia peponi baada ya mitume, amin hadhihi al-umma wa siddiqu al-umma Abu Bakar. Mtume anamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Allahu akbar. Una wasiwasi wa nini wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Yani Mtume anamwambia Abu Bakar, una hofu ya nini na Allah yupo na wewe? Wanasema wanazuoni, idha kana Allahu ma'aka faman alayk wa idha kana Allahu alayka faman ma'ak. Ikiwa Allah yuko na wewe, nani mwenye uthubutu wa kusimama na kuwa dhidi yako? Na ikiwa Allah yuko dhidi yako, aliyadhu billah, nani mwenye uthubutu wa kusimama na wewe? Hakika umeangamia, waliyadhu billah. Mtume anamfundisha Abu Bakar dhanna na i'tiqad na iman jazim katika moyo wake. Huyu ndiyo graduate wa chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Yaqub, Allah anataja hali yake kwenye suratu Yusuf. Amelia mpaka macho yake yamekuwa meupe, mboni ya macho yamekuwa meupe. Anasema kwenye aya, watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf wabyadhat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Akakaa mbali na wanaye, kisha akasema huzni yangu kwa Yusuf, kwa huzni na majonzi yaliyojaa moyoni. Wabyadhat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim, kile kitendo cha kuficha huzni katika kifua chake mpaka macho yamepatwa na weupe kwa wingi wa kulia. Wanaye wanamueleza kwa hali ile ataangamia. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Ewe baba, wanaye wanamwambia haubaki wewe isipokuwa kumkumbuka Yusuf na kuwa katika majonzi haya, kana kwamba wanamwambia mwisho wako utaangamia, utaumwa, utafariki kwa majonzi yaliyojaa moyoni mwako. Lakini moyo uliojaa imani na husn dhann kwa Mola wake, angalia anavyojibu. Allahu akbar. Anasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Hakika si nyinyi napeleka huzuni na majonzi yangu, bali ni kwa Mola wangu. Kwa Mola wangu ndiye mwenye kumlilia mimi. Ashku bathi wa huzni ila Allah, majonzi na huzuni namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninawashinda kumjua Allah kushinda mimi ninavyomjua Allah. Na namjua Allah vizuri kuliko nyinyi. Anajua rahma na si'at rahmat rabbih subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio imani ya mitume, aqida, iman imejaa kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala khairi. Ndugu zangu, Nabiyullah Musa, wama adraka ma Musa, mtume ambaye amepatwa na misukosuko, mtume ambaye ametajwa kwa wingi kwenye Qur'an, Nabiyullah Musa. Musa alayhi salam amekutana na maudhi ya Banu Israil. Kabla ya kukutana na maudhi ya Banu Israil, amekutana na maudhi ya Firaun. Kisha walipofika katika bahari, wanamkimbia Firaun na yupo nyuma yao. Wale Banu Israil imani yao haijakamilika, dhana yao si nzuri kwa Mola wao. Wakasema nini? Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Walipogeuka mbele yao bahari, nyuma yao Firaun na jeshi la Firaun wakamwambia Musa, inna la mudrakun, hakika tumekwisha tushadirikiwa. Musa anaona hakuna upenyo, akili ya kibinadamu hakuna pa kutokea, lakini anasema kalla, kwa sauti iliyojaa dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma'iya rabbi sayahdin, inna litakidi, hakika Mola wangu yupo na mimi, Mola wangu ataniongoa. Kisha ikatokea nini? Fa auhaina ilayhi, au kama aya inavyosema, akapiga bahari, kisha bahari ikapasuka njia 12, kila kabila ya Bani Israili wakapita katika njia ile. Fakana kullu firqin katawdil azim, ikawa kila njia na yale bahari yalivyosambaratika mfano wa milima iliyothibitika na kusimama. Hii ndiyo husnu dhann kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamevuka. Thumma azlafna thamma al-akharin wa azlafna thamma al-akharin. Allah anasema Firaun naye tukamvuta, akaona njia naye akafuata. Kumbe Allah anamvuta na mwishowe akaangamia katika ile mashhad, wahi au miujiza ile mbele yao. Lakini walipovuka bahari wakaenda wakatengeneza ndama, wakasema huyu ni Mola wenu na Mola wa Musa, lakini Musa amesahau. Si hivyo, Asamiri huyu alipoangamizwa akaondoka. Baada ya hapo, kwa ujeuri wanamwambia Musa, alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawashushia chakula peponi, almanna wassalwa. Wakamwambia, ewe Musa, mwambie Mola wako, sio Mola wetu, Mola wako, tumechoka vyakula vya peponi, tunataka tulime sisi. Mwanzoni mwa Suratul Baqara Allah anaeleza tulime vitunguu na vitu vingine. Hawa imani haijakamilika mbele ya Mwenyezi Mungu. Bado wanamwambia Musa, mwambie Mola wako tunataka kumuona, tumuone. Allah akawaangamiza, kisha akawahuisha tena upya. Baada ya Musa, Allah anasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Lakini mwisho wake Banu Israil ndio wenye kuongoza kuua mitume na kuwakadhibisha mitume. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Ndugu zangu, tambihi kwa kumalizia, asije mtu akadhania kwamba dhana njema kwa Allah peke yake inatosha, kisha akabweteka na hajafanya amali yoyote. Anasema Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, anasema yule ambaye ataondoka duniani hana jema hata moja, lakini anasema nina dhana nzuri kwa Mola wangu, Mwenyezi Mungu hawezi kuniadhibu. Huyu hana dhana nzuri kwa Mola wake. Ingelikuwa na dhana nzuri kwa Mola wake, basi angefanya amal iliyokuwa njema. Kwa hiyo amal njema pamoja na dhana nzuri, kama yule alipomuuliza Mtume, ngamia wangu nifanye nini na mimi nipo jangwani, nitaje jina la Mwenyezi Mungu kisha nimwachie? Mtume akamwambia tawakkal kwa Mwenyezi Mungu na umfunge kamba. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ghazzir amtarana wa rakhis as'arana واحفظ حكامنا لما تحبه وترضى. اللهم انصر المسلمين في كل أنحاء البلاد. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي سوريا وفي اليمن وفي كل بقعة من بقعة الأرض. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم اغفر لنا، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيها على القيام والصيام. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا غانمين فيها. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، عافهم واعف عنهم، أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، جاف الأرض عن جنبيهم، أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد ما ذكره الذاكرون، صل عليه وعلى أهله الأطهار وصحابته الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.